Kwa siku ya pili katika himaya inayokisiwa kuwa ni ya Raila Odinga, viongozi wa Kenya Kwanza wameendelea kumlimbikizia Raila lawama, hapa wakieleza sababu kamili ya kutengana na Raila.
Na mimi nauliza, na yeye atatusaidia lini? Mbona yeye anaweka jam kule? Anaweka traffic jam. Hataki wengine waende mbele. Hapana bwana, saa hii tumesema sisi wenyewe kama hataki kuondoa jam, sisi tutamuondoa ndio jam itoke huko mbele, Wakenya wengine waende mbele.
Na tunawauliza watu wa Butula, msikubali tuwekwe katika mirengo ya kabila. Tusikubali kugawanywa. Kuna watu ambao wanataka kuzuia mabadiliko ya Kenya, hawataki mwananchi wa kawaida apate usaidizi.
Tunataka kuunda serikali yenye mtu na watu ambao wanaamini ya kwamba wewe ni rafiki, yeye akilala njaa, wewe unaweza kulala njaa, lakini yeye analala ameshiba na wewe unapiga miayo. Hiyo haiwezekani.
Haya yakitokea, viongozi wa ANC wakiongozwa na Musalia Mudavadi amerejelea sababu kuu ya kuungana na Rais Uhuru Kenyatta, akishikilia hoja ya muungano wa One Kenya Alliance ulikuwa unapata shinikizo kutoka Ikulu.
Walilalamika, sijawahi kuona. Nikashangaa Kenya hii imefika wapi? Yaani imefika wakati watu wanataka kunichagulia marafiki. Musikubali watu wamchagulie marafiki na musikubali watu wamchagulie viongozi.
Kando na hayo, wana Kenya Kwanza wamesisitiza kuwa wataimarisha kilimo hususan cha upanzi wa miwa na jinsi ya kufufua kiwanda cha sukari cha Mumias.
Ndio moja wale watu ambao wameangusha Mumias. Hiyo project hata iko na deni la Mumias. Na hiyo project haiwezi kuleta suluhisho ya kuamsha nini Mumias. Suluhisho ya kurudisha Mumias, kurudisha ukulima wa miwa iko hapa saa hii.
Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya watu wa chini hawa, ndio tuondoe madharau na tutengeneze Kenya ya usawa. Tunaelewana? Kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, mbona tusiweke bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wengi?
Wana Kenya Kwanza wanatarajiwa kuendeleza misururu ya mikutano yao kaunti ya Kakamega.
Hey, UDA, ANC.
Zablon Macharia, Undugu TV.